Ili ibada zetu zikubaliwe, dua zetu zikubaliwe, saumu zetu zikubaliwe, sadaka zetu zikubaliwe, hija yetu ikubaliwe, tunalazimika kutafuta vilivyokuwa vizuri, riziki iliyokuwa nzuri ya halali ambayo inatoka katika njia nzuri. Kinyume na hivyo, basi ikiwa tutachanganya halali na haramu au tukatumia vya haramu, basi utakuja kuta dua zetu hazikubaliwi na saumu zetu hazikubaliwi na sadaka zetu hazikubaliwi na hija zetu hazikubaliwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea hizi nguzo za Uislamu ili zitusaidie kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuyaepuka makatazo yake. Kwa nini uwachelee watu au usimchelee Mwenyezi Mungu? Kwa nini unabundabunda, wanakopa watu, unafanya mambo, unajificha ficha katika mabaya hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko anakuona? Ni ujinga, ni kinyume na akili. Fattaquni ya ulil albab, kwa hiyo niogopeni enyi watu alladhina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
Ya ayyuhalladhina.
Enyi ambao mlioamini, enyi waaminifu, kuleni katika vizuri vilivyokuwa vizuri miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni, na mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi kweli ni wenye kumwabudu peke yake. Baada ya Mtume wa salama kusoma hizo aya mbili, moja inazungumzia wanaambiwa mitume, nyingine wanaambiwa waaminifu, ndiye akasema kwamba thumma dhakara ar-rajula, kisha akamtaja bwana mmoja yutilu safar, amerefusha safari, safari ndefu ya huko majangwani. Kutokana na safari ndefu, ashatha aghbara, akawa ni mwenye manywele yenye kutawanyika na mwenye mavumbi yamemtapakaa mwili mzima. Amechoka, yuko taabani, kule anakotoka ni mbali na kule anakokwenda ni mbali. Sasa anaanza, anainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, anasema ya Rabbi, ya Rabbi ninusuru, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi, ya Rabbi. Wa mat'amu haramun wa mashrabu haramun wa malbasu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalik. Hali ya kuwa chakula chake anachokula kinakutoka katika njia ya haramu, na kinywaji chake anachotumia kinatoka katika njia ya haramu, na mavazi yake anayovaa yanatoka katika njia ya haramu, na amepata, yani mwili wake umenenepa au umepata virutubisho, yani kutokana na njia za matumizi ya haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, vipi atakubaliwa mtu huyo dua yake? Hawezi kukubaliwa. Kama huja katika hadithi ya sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi na baba yake, anasema kwamba tulia hadhihi alaya inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilisomwa aya hii mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu na amani juu lake. Ilisomwa aya hii, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile vilivyomo katika ardhi vilivyokuwa halali vizuri. Iliposoma aya hii mbele ya Mtume sallama, kama vile kumuuliza mtume ili awashereheshe na awaelezee. Ndipo mtume kabla bado mtume hajaeleza, akasimama Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo ngaliki duniani. Saad bin Abi Waqas akasema kumuuliza, kumwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, udu li an yaj'alani Allahu mustajaba dawa, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe mwenye kukubaliwa dua zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atibe mat'amak, fanya matumizi ya chakula chako kiwe ni kizuri, kinatoka katika njia nzuri, kiwe ni cha halali, basi takunu mustajaba dawa, utakuwa nimekubaliwa dua. Kwa hiyo baada ya Saad bin Abi Waqas kuambiwa namna hiyo, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia faqala walladhi, alimwambia walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa jina la yule ambaye nafsi ya Muhammadi imo katika mkono wake, yeye ndo anaimiliki. Akasema inna ar-rajula la yaqdhifu al-luqma, hakika mwanamume Inapotajwa mambo ya sheria, anaposema mwanamume wake ni mtu, ikiwa ni mwanamume au ni mwanamke. Hakika mtu anaweza kutumia, kwa sababu tonge wanaume na wanawake wote wanakula matonge, hapo inatajwa tonge. Na hakika mwanamume, yani mtu ana yani ufikia kutupia tonge, yani ndani ya tonge la kinywani, yani la haramu, fi jawfi, tumboni mwake tonge la haramu, ma yutaqabbalu minhu 40 yauma, hakubaliwi dua. Anaomba siku 40, anaomba dua hazikubaliwi kwa sababu ya tonge moja la haramu ambaye limeingia tumboni mwake. Kisha kapta anasema wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min as-suht, na mja yoyote yule ambaye minofu ya mwili wake itakwenda inanenepa inaota kwenye mwili wake, minasuhti, kutokana na mali ya haram, kutokana na riski ya haram, wa riba na riba, fannaru aula bihi, moto ndio una haki ya kuula mwili huo na kuunguza. Rawahu al-Hafidh ibn Mardawi. Hebu kwanza kisa cha nikusomeni kisa cha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kaifa kana yatawarra anil haram, namna alivyokuwa anaiogopa haram. Abu Bakar Siddiq alikuwa na mtumishi wake mtwana. Huyo mtumishi wake kabla hajawa Muislamu aliwahi kumpigia bao jamaa mmoja. Alipompigia bao, naye mambo ya kupiga bao yani kupiga ramli, akamwagulia. Alafu mambo yake yule jamaa yakaenda vizuri. Unajua makadara ya Mwenyezi Mungu yakutana mtu ameshatega uchawi au ametega bao au ametega mambo kama hayo, yakitokea kwa mazuri anaamini kwamba ni yale mambo aliyofanyiwa. Sasa alipokuwa amemfanyia na jambo la namna hiyo, ndipo yule jamaa, huyo mtumishi wa Abubakar Siddiqi, huyo kijana wake akawa amepata, akakutana na huyo jamaa akamlipa. Alikuwa akumlipa wakati ule, ndio akakutana na huyo jamaa akamlipa. Alipomlipa akapita huko sehemu anachuuza maziwa, akanunua maziwa akayaleta nyumbani. Wakana Abubakar yaakulu min kharajihi, na alikuwa Abubakar akila katika mazao yake vile anavyochuma yeye vya mkono wake. Fajaa yawman bishaiin, yule mtumishi wake akaja siku moja na kitu alichokipata katika njia, akampa Abubakar Siddiq, fa akala minhu, akala Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Faqala lahu alghulam, baada Abubakar ameshakula, yani yule kijana akamuuliza, atadri ma hadha, ewe Abubakar, unajua chakula hichi ambacho umetumia kimetoka wapi, au ni chakula gani, kimetoka wapi? Faqala Abubakar, wama hu? Abubakar Siddiq asema, yes, hichi chakula ni kipi, kimetoka wapi, au unataka kuniambia nini kuhusu chakula hichi? Qala, akasema, kuntu takahantu liinsani fil jahiliya, nilikuwa nimemfanyia ukuhani, yani uaguzi wa mtu mmoja zama za jahilia kabla sijawa Muislamu. Wama ahsinu alkahana, wala mimi sijui mambo ya ukuhani, mambo ya uaguzi, isipokuwa nilimdanganya tu. Illa inni khada'tu, isipokuwa mimi nilimdanganya tu. Falaqiyani, ndio nimekutana naye, faatani fi dhalika hadha alladhi akalta minhu, ndio amenipa bashishi, amenipa malipo kwa kile ambacho umekula sasa hivi, umemaliza kula. Faadkhala Abu Bakar yadahu, Abu Bakar Siddiq akaingiza mkono wake ndani ya kinywa chake akachokonoa, hatta qaa kula shay'in fi batnihi, mpaka akatapika kila kilichoingia ndani ya tumbo lake, akakisomba kimetoka, kwa sababu anaogopa isoma, yani isoma sije kasaga kile chakula alafu kikaingia ndani ya mishipa, ikaingia mwilini mwake, kutokana na maneno yaliyoyasikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, pakelewa na Bukhari. Kwa ndugu Islam, barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wastaghfirullah li wa lakum muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha.